Karibu popote pale unapotazama video hii katika channel yetu ya Tutengeneze Muziki. Siku ya leo ninaenda kushare na wewe demo bila kuongea mpaka mwisho. Alafu nitakuonyesha ni plugin gani nimetumia kwa ufupi sana. Basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja katika demo. Naam, kama ulivyosikia mpaka mwisho, hii ni beat ambayo nimeipa jina la Emotional Afrobeat. Ni beat ambayo nilikuwa nikitengeneza mpaka wiki iliyopita hapo ilikuwa imekamilika. Sasa wacha nikuonyeshe kwa ufupi vitu ambavyo nilitumia ama plugins ambazo nilitumia. Drums nilitumia Addictive Drums. Alafu kuna percussions ambazo nilitumia, kuna hii inaitwa Skaka. Inafanana na hivi.
Hapo. Alafu kuna percussion nyingine pia nilitumia inaitwa Slammer. Naam, hiyo hapo. Piano nilitumia plugin Sonuscore The Orchestra. Sonuscore The Orchestra. Alafu kuna pads za aina mbili nilitumia. Hii ni preset ya plugin inaitwa Augmented Strings. Inaitwa Dark Raises. Tuende kwenye bass. Bass nilitumia Icon Bass ya Kontakt, kampuni ya Native Instruments. Kama ukifuatilia tutorial zangu zilizopita, nilikuwa naonyesha namna ambavyo unaweza ukatengeneza mlio halisi wa gitaa kwa kutumia key switches. Kuna njia mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kujua ni namna gani ambapo naweza nikapata mlio halisi wa gitaa kama bass ama acoustic, kuna link nitaweka hapo kuonyesha hiyo tutorial. Lakini hiyo technique ndio nilitumia hata hapa pia kupata huu mlio wa bass hapa. Alafu nimetumia acoustic guitar. So, hii hapa sketch. Alafu kuna parts za pili hizi hapa ziko hapa, hizo hapa pia plugin na Kontakt. Plugs nani hizo parts zinaitwa, nafikiri kama sijakosea ni Lunaris 2. Lunaris 2 zinaitwa Lunaris 2 hizo plugins. Alafu pia nitumia brass hizo hapo, na plugin nitumia Korg Triton Power Brass. Kwa hiyo ukisikiliza pamoja na alafu kuna gitaa hapa nilitumia sample, isipokuwa niliweka katika Melodyne na kuifanya iendane na wimbo, yani nili manipulate kwenye Melodyne. Na pia nilitumia kuna strings mwishoni. Plugin ni ile ya Triton, isipokuwa nilikuja katika arpeggiation hapa nika enable, nikaruhusu arpeggiation, alafu nikachagua hii template ya Techno Bossa. Kwa hiyo naam, hiyo ndiyo Ableton 12 demo yake ambayo nimeifanya.
Kuna kitu ambacho nimeona kwamba kuna maboresho makubwa ukilinganisha na Ableton Live 11. Pengine nitafanya video kuonyesha kwa sababu muda hauwezi kutosha kuweka kila kitu hapa. Kuna vitu vingi vimeongezwa katika MIDI, shortcuts zimeongezwa mpya na pia sample mpya zimeongezwa. Kwa hiyo pengine nitaweza kufanya video nyingine ya kujitegemea ya kuonyesha vitu vipya na namna gani inaweza kukusaidia kama mwandaaji wa muziki kutengeneza muziki haraka, hasa kwa wale wanaopenda kufanya sampling. Ni Ableton Live ni nzuri zaidi, pengine baada ya FL Studio. Kama kuna swali uliza hapo chini kwenye section ya comment hapa, na kama kuna kitu cha kuongezea pia unaweza ukaongeza, na hata jinsi hata kukosoa vitu kama hivyo unaweza, na vitu vya kunisaidia ili kuboresha zaidi. Tafadhali subscribe na share video hii kwa wengine. Hadi wakati mwingine tutakapokutana katika channel yetu Tutengeneze Muziki. Kwaheri.